Habari ya asubuhi, karibu sana tuweze kufahamu habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya leo, siku nzuri kabisa ya Jumatatu. Ni kusomee vichwa vya habari ambazo zimeandikwa leo kwenye magazeti mawili, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Tutakusomea kwenye kurasa za mbele pamoja na kurasa za michezo yale ambayo hii leo yamepewa uzito wa juu kwenye magazeti hayo. Na nianze na gazeti la HabariLeo. Leo habari kubwa ni ya panya buku usipime. Panya buku usipime ana uwezo wa kupima sampuli 100 za TB kwa dakika 20, na maabara za TB kwa kutumia panya zipo Dar na SUA Morogoro. Ndio habari kubwa hiyo leo kwenye gazeti la HabariLeo. Lakini pia nyingine ni ya Magufuli amshukia mkandarasi wa maji. Kwenye habari nyingine hiyo pia leo, na JPM apiga rungu taasisi za umma. Lakini pia Majaliwa aagiza watumishi 48 kuchunguzwa kwa ubadhirifu, na Lukuvi akerwa na walimu wa vavimini. Kwenye ukurasa wa mbele ipo taarifa hiyo hii leo kuhusu hao walimu wa vavimini. Upande wa michezo kubwa, Yanga yaonja ushindi na Mwakyembe awapa 5 under 20. Lakini pia Manchester City hoi Chelsea, Arsenal kicheko. Ni kwenye ukurasa wa michezo gazeti la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Upande wa gazeti la Daily News, habari kubwa kwenye ukurasa wa mbele, JPM aagiza TANROADS kuhamisha makao makuu. Lakini pia mkandarasi wa maji Rukwa akutana na hasira ya Magufuli. Lakini habari nyingine, taasisi ya madini Dodoma yawekwa chini ya ulezi wa UDSM. Na habari nyingine hii leo kwenye ukurasa wa mbele ni ya wanachama wa SADC kushawishi wawekezaji wa China. Ni kwenye ukurasa wa mbele hii leo gazeti la Daily News. Upande wa michezo kubwa, Yanga yaonja ushindi, ndio habari ambayo imetawala kwenye magazeti haya. Lakini pia Samatta achochea mafanikio ya Kelvin, na Man City yapoteza mechi yake, lakini Tanzania yamaliza vibaya mashindano ya dunia ya riadha. Taarifa hiyo na zote za michezo zipo humu kwenye gazeti hili la Daily News hii leo. Kwenye ukurasa wa michezo nimekusomea vichwa vya habari pamoja na ukurasa wa mbele pia gazeti hili la Daily News, na nimekusomea pia gazeti la HabariLeo. Habari hizi zinapatikana kwenye tovuti ya HabariLeo pamoja na tovuti ya Daily News. Tunakuwekea huko habari mbalimbali, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter tunaweka taarifa mbalimbali. Usiache kusubscribe kwenye hii YouTube channel yetu ili uwe karibu na taarifa mbalimbali ambazo tunaziweka mara kwa mara, exclusive top 5 na taarifa mbalimbali ambazo ni za msingi kuzipata, basi utazipata hapa. Mimi ni Brown Jonas, asante na siku njema kwako.